Of course, sio kiwanja chepesi kwa aina ya timu ya kama JKT Tanzania, hasa kwenye uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Last season la mara mwisho mechi ya hapa tuliondoka na bao moja, ushindi ambao tupa alama tatu na goli moja la Fabrice Waba Ngoma kwa nafasi aliyotengeneza Steven Desse Mukwala mara baada ya kuanticipate kwenye eneo la kulia akaweza kuweka cross katikati na kuweza kupata goli la Fabrice Waba Ngoma. JKT Tanzania ni timu nzuri, ni moja ya timu bora sana ambazo tunazo Ligi Kuu Tanzania Bara. Tizama kwenye michezo mitano ambayo tumecheza, wamecheza, wametoa draw michezo minne, lakini pia wameshinda mchezo mmoja. Wana alama 7, wako nafasi ya 5. Ni timu ambayo inakuonyesha kwamba ukuta wao ni mzuri, manake wako more defensive. Hawaruhusu kufungwa kirahisi. Ukiangalia mechi ya Azam na JKT Tanzania, mechi iliyochezwa kwenye uwanja huu inakupa picha ni timu ya aina gani. Azam ni timu nzuri ambayo imesajili vizuri msimu huu, ina benchi la ufundi nzuri, ina wachezaji bora sana, lakini hapa mpaka dakika ya 93 Azam walikuwa na assurance ya kuondoka na alama tatu kwenye uwanja huu, lakini sivyo bahati na kwa ubora ambao JKT Tanzania wanao, dakika 94 na sekunde 12 wakalevel scoreboard, wakafanya equalization, ngoma ikaenda sare ya 1-1, wakagawana pointi ya 1-1. Maana yake sio timu nyepesi unapokutana nayo, ni timu ngumu sana. Leo natarajia Dimitar Pantev na kikosi chake aje amejiandaa kwa asilimia zaidi ya 100, aje acheze na timu kubwa ya ligi kuu, sio aje kucheza na timu ndogo. Hii ni timu kubwa. We need to win this match. Tunahitaji tushinde ili tupate alama 9, tuwe kileleni. Na malengo yetu msimu huu ni kuchukua ubingwa tukiwa unbeaten, na hauwezi kuchukua ubingwa kabla hujamfunga JKT Tanzania. Kwa leo lazima wafanye wanavyoweza, benchi la ufundi chini ya Dimitar Pantev kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwa timu ngumu ambayo ina experienced player, ina wachezaji ambao ni very matured kama wakina Hassan Dilunga, wakina Shiza Kichuya Ramadhani, lakini ni wachezaji ambao wanaijua Simba in and out. Kwa hiyo sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu ambayo nimesafiri kilomita 45 kutoka Sinza kuja Mbweni kuitizama nikijua na kuja kucheza na wanaume haswa ambao wana timu bora, wana uwanja mzuri, tumeona na nyasi zao zinamwagiliwa kama taifa, vile vimaji vile vi waterfalls vile vina kama taifa. Kwa hiyo JKT sio timu ya kuibeza. Nadhani leo tunaenda kumjua Dimitar Pantev ni mwalimu wa aina gani kwenye NBC Premier League kama mechi yake ya kwanza ya kipimo siku ya leo. Kwanza leo sitaki mwalimu atumie ile single sing sheet ambayo alitumia kwenye mechi ya Singizini ya away approach ambayo alitumia ni 4-1 4-1. Maana yake kwenye eneo la kiungo alimweka Nabi Kamara ambaye alihudumu vizuri kulinda back four kama kwenye eneo la defensive midfielder, lakini bado timu ikawa inakosa muunganiko kwenye baadhi ya phase. Ndio maana unaona kuna wakati mwalimu alikuwa anainuka anamuelekeza Nabi Kamara namna ya kuchezesha timu. Leo natarajia mwalimu aje na double pivot kwa ubora wa viungo ambao wanao JKT. Ali Msengi ni mmoja wa wachezaji bora sana kwenye eneo la midfielder. Akija double pivot ya Nabi Kamara akipea na Yusufu Kagoma, naona ni pacha nzuri kwenye eneo la kiungo ambayo itakuwa na ile intactness complex kwenye eneo la midfielder ambayo haitaruhusu space yoyote ya hawa JKT Tanzania kutengeneza muunganiko mzuri wa kuunganisha timu yao ya nyuma timu yao ya mbele kwenye attacking phase. Kuna tarajia mwalimu aje na huo mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao unampa option ya kuwa na viungo wawili wazuiaji kwenye eneo la ulinzi ya kiungo ili iwe rahisi kwa protect hawa JKT Tanzania ambao ni wazuri kwenye eneo la midfielder.
Eneo la ushambuliaji Sowah tutarajia
Kwenye eneo la ushambuliaji nitarajia amwanzishe Jonathan Sowah, lakini the same amweke Steven Desse Mukwala atokee kama winga muongo wa kulia au ya kushoto, ili uwanjani on paper tuwe na 4-2-3-1, lakini kwenye formation tuwe na washambuliaji wawili kwenye eneo la juu ambao wataongeza kasi ya kushambulia lango, kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia kuzibadilisha kuwa magoli.
probably ngapi tutaziona kwa Simba?
Leo tutakashinda bao 3 kabisa, nakwambia.
Kwa sababu ya ushabiki au
JKT Tanzania ni wagumu sana wanapokuwa nyumbani kwao, lakini leo tutawafunga bao 3.
tatu lini mmewafunga tatu lini sasa? Lini mmewafunga tatu?
Kitakwimu kuna mechi 10 ambazo tumekutana nazo, tumeshinda michezo 9, wameshinda mchezo mmoja.
Lakini hamfungi zaidi ya tatu hapa tatu mjafunga.
Sare hatujapata sare hata moja. Lakini leo tunakwenda kwa surprise JKT Tanzania kwa kuwapiga bao 3 leo.
Tatu.
Believe me or not.
Utakuta mara baada ya mechi.
Inshallah.
Asante.